Naam, mtazamaji wetu popote uliko, unatupata moja kwa moja tukiwa maeneo ni ya Kaimosi. Chuo ni chuo anuai, Friends National Polytechnic Kaimosi. Niko na mwanahabari mwenza hapa, niko na mwigizaji siku hii ya leo. Leo tutakuwa tunazungumzia mambo madogo madogo tu na pia mambo ambayo ni yenye faida kwako wewe mtazamaji wetu na wewe msikilizaji wetu kabisa, sivyo?
Ndio, ndio kabisa.
Kabisa. Kwa majina yake utamjua tukiendelea kusonga. Kwa majina naitwa Alvin Watanga almaarufu The Smasher, jina langu la usanii kama ninavyojitambulisha kila wakati na kila saa kwenye mitandao hii.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, langu jina ni Elisha Wanyonyi, unanipata moja kwa moja at Wanyonyi Studios pale YouTube mtazamaji.
Karibu sana tuko mazungumzo ya siku ya leo. Amesema anaitwa Elisha Wanyonyi pale YouTube, I'm the Smasher pale YouTube, na runinga hii ni Zealous TV ama Zealous 360 productions. Na leo hii tuko na mkuu hapa ambaye pia ni mwenyekiti wa mtandao wa Zealous TV. Leo hii tutakuwa kwa mahojiano madogo madogo na tutajua ni nini ambacho ama ni nini ambayo ametuandalia siku ya leo, sivyo? Kabisa, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Atakuwa tunajua kwanza majina yake kwanza, tujue ni nani, tunaongea na nani, anatoka wapi, anafanya nini, si ndio? Si ndio?
Kabisa.
Kabisa.
Hayo.
Karibu sana mwigizaji wetu.
Okay, wasikilizaji, jina langu naitwa Elijah Wekesa, jina maarufu pale mtandaoni naitwa Mwalimu Wekesa, na ninatoka kaunti ya Bungoma, ninakaa kaunti ya Vihiga, na kazi yangu na kufanya ni mtandaoni. Kazi yangu ya kukuletea kazi yangu maini ni mtandaoni.
Hiyo ni salama. Shida ni kwa sijaelewa kidogo. Pia anaitwa Elisha, anaitwa Elijah.
Naitwa Elijah. So kumaanisha ninamwachia kipaji baadaye.
Ah, ndio hiyo kumbe.
Baadaye kuja kurithi ufalme wangu.
Kabisa. Kabisa. Wow. Unataka kureplace ambayo Elisha alifanya, Elijah alifanya wakati fulani.
Yale mambo alifanya Biblia, sasa inafaa tuifanye sahihi.
Hiyo ni shwari kabisa.
Wanyonyi Wekesa.
Kabisa.
Kabisa.
Unajua maana ya majina yale?
Shida ni Alafu tena cha kushangaza wote ni Waluhya wanatoka Bungoma.
Yote ni ya shambani.
Sasa sijui connection inatoka wapi. Huyu anatoka Bungoma, anatoka Bungoma, Wanyonyi, Wanyonyi.
Wanyonyi Wekesa. Ndio maana nakwambia Wekesa, Wekesa inamaanisha mavuno na Wanyonyi inamaanisha ile Wanyonyi, yani enyonyi.
Nuna.
Enuna.
Ushamaliza. Unajua umeshangaa sana enuna ni nini? Ni yule ambaye ananyonya. Ananyonya.
Ananyonya, Wanyonyi.
Si ndio?
Yeah, that is it.
Ai, kumaanisha atakunyonya, si ndio?
Atanyonya hiyo ufalme wangu kidogo.
Hiyo ni shwari kabisa.
Inapendeza sana.
Mtazamaji wetu kote uliko, tumekwambia ni Zealous TV. Anaitwa Elisha Wanyonyi, anaitwa Elijah Wekesa, nami naitwa Alvin Watanga. Karibu kwenye maswali kidogo tu ya siku ya leo, tukaweze kwenda pamoja.
Naam, kiongozi.
Bwana Elijah.
Yes.
Karibu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa ni Zealous TV.
Nashukuru.
Sijui kama umesikia mitandao hii ama umeweza kuisikia mahali. Licha ya kuwa nishasema mahali, acha nione kama unaweza kumbuka nilichosema.
Umesema mahali Zealous TV, umesema kwamba huyu ni kiongozi wa Zealous.
Naam kabisa.
Sasa watazamaji, mnaponiona, mnapotembea kila mahali, jua kwamba mimi ni kiongozi wa Zealous. Na tulipoanza hii Zealous tulikuwa na lengo moja tu, 360 inamaanisha tunahusika kila aina ya burudani. Lakini sasa hatuhusiki kwa mambo ya kishetani Mambo ya kiungu na vitu zingine za entertainment.
kabisa. Naam.
Kabisa, nasema kuwa Zealous meaning a young generation and 360 meaning that we do everything so long as we are teaching the community.
Alafu also we mentor the young generation.
We empower the community. Zealous 360, empowering the community. Ndio hiyo sasa.
Wow.
Msikilizaji wetu au mtazamaji wetu, natumai umepata hilo.
Naam.
Bwana Elijah, mtazamaji wetu leo ako hapa anatufuatilia ama anatizama moja kwa moja siku ya leo.
Yes.
Tuko hapa na mwanahabari mwenza, tuko na wewe na uko na mimi pia bila kunisahau.
Yes.
Unajua anajiuliza huyu jamaa ni msanii anafanya nini kwenye mitandao ya kijamii?
Ehe.
Sasa leo ni kama unaweza waeleza kidogo ama kwa uchache waweze kujua ni nini unafanya kwa mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
Kwa mtandao wa kijamii kiingia katika ile akaunti ya Zealous ama Mwalimu Wekesa, mimi ni content creator ambapo nina create contents.
Naam.
Na tunaachilia wenzetu wanakuja kuperform that content in the film. Sasa kazi yangu ni kuwa create contents, alafu tunaweka content kwa director na director anakuja kuachilia zile contents kwa watu wanaenda kuperform kwa film.
Ni kama anapenda kizungu sana, msishangae sana. Unajua mnashangaa mbona tuongee Kiswahili na yeye anaongea kizungu, lakini ni sawa tu maana unasema kwa ati ilikuja na meli ama ilikuja na meli?
Ilikuja na meli.
Ilikuja na meli, si ndio?
Meli kabisa.
Acha tuelewe tu maana kizungu si ya wengi na Kiswahili pia si ya wengi pia.
Mnasema kizungu ndio kilikuja na meli.
Hapana, hii mambo yote hatuwezi elewa maana tuliyapata sisi.
Na mbona tumechukia lugha yetu ya Kiafrika basi?
Hapana.
Haya basi tuendelee.
Mtazamaji wetu yuko hapa anazidi kutupata siku ya leo. Umekuwa unasema tunatoa content. Pia mimi unajua niko pale, ndio hiyo sasa. Natoa content alafu tunaachilia hivi, tunakuja tuna play hapa. Je, unaweza kumwelezea, nimesikia pale umesema inaachiliwa kwa watu. Je, hao watu ni kina nani? Umesikia ukisema pale director. Je, director ni nani? Ama unawachilia hii content ukiwa wapi ama unaiwachilia maeneo yepi?
Sawa, nashukuru sana. Na ukiona nikiachilia content vile umeuliza ni swali mzuri. Content yangu nikiachilia pale Zealous Studios. Tuko na members pale Zealous. Alafu ikikuja Mwalimu Wekesa pia pale channel tuko na members. Sasa wale watu ambao tunafanya nao kazi ndio hao ninaachilia content nao, tunawatrain, tunaachilia kazi kwa director, anakuja kwa direct movie na tunakuja kuna perform movie. Sasa nikiachilia content inakuja kwa watu ambao ni members wa group.
Tumekupata kabisa.
Namna ya kufikia sasa umesema kwamba wewe ndio director mwenyewe. Je, kikundi chako kina members wangapi kufikia sasa?
Samahani kwa hilo kwanza. Mimi si director, mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti sasa mimi naachilia content kwa director. Director anakuja ku direct wenzangu anafanya kazi.
Inapendeza.
Sasa nikiangalia estimation ya Zealous sasa hii pale Zealous ukiongeza na Mwalimu Wekesa pale tuko na around 40 members. 40 members. Ukiangalia movie zote ambazo tunaperform pale YouTube na kila mtandao utapata wahusika tofauti tofauti. Utapata pale kwa hii movie kuna wahusika hawa, movie nyingine wako hawa. Kwa maana yetu ni kumentor watu wajue maana ya kuperform vitu kwa mtandao.
Kabisa kabisa.
Yes.
Aha. Labda nikirejesha kwako. Unaweza
Amesema kuwa unaachilia movie kwa director before tuchukue swali ya mwanahabari mwenza hapa hivi. Je, hizi movie, je, unakaa chini unakili wakati gani ama unazifanya vipi ndio
Sasa unajua unapokuwa content creator, sasa hivi vile umekaa hivi ukiangalia kitu tu, ukiangalia environment vile inakaa, unakuja na content. Yaani hiyo hailingani unakaa muda gani wewe ukiangalia tu uzoefu sasa.
Zoefu,
Ukishakuwa umezoea hiyo inakuja.
Nakupata, nakupata. Acha tuseme ni kitu ambayo imejengwa ndani yako ama iko ndani mwako.
Ndio hiyo sasa.
Ni wewe kuiachilia tu, si ndio?
Sasa kazi ni kuiachilia.
Hapo nimepata, hapo nimepata. Karibu.
Wanasema kwamba ukiwa na uzoefu wa kufanya kitu fulani, basi uzoefu huo
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Na dakika 9.
Unazidi kukua, si ndio? Kama tu vile mti ambavyo unatupa mbegu leo, kesho unakuja umetoa, umechukua hivi, unaanza polepole, unaweka matunda.
Matunda.
Alafu mengine pia atakwenda tu hivyo tu, si ndio?
Ehe.
Kabisa. Mtazamaji wetu popote uliko, natumai mnampata mwigizaji wetu hapa wa sinema ama movies, si ndio?
Mission.
Movies.
Movies, si ndio? Yeah, anachapa movies. Sasa sijui ni movie gani, kuna movie, unajua kuna movie mingi. Kuna movie za bongo, kuna movie za Christianity, kuna movie za nini, yani kuna movie mingi sana.
Movie
Sasa mimi nafanya general.
Unafanya oh, ndio manake Zealous 360.
Nafanya zote. Ukiingia Zealous Ndio hiyo sasa.
Zealous Young Generation with 360, yani doing everything. Oh, to empower the community. Oh, I get it now. Kumbuka kama tulivyokuambia ni Zealous 360 empowering the community. Mtazamaji wetu, tunazidi kumuenda kati, yani tunazidi kuendelea na mazungumzo haya tukielekea kikomo ya mazungumzo ya siku ya leo, sivyo mwanahabari mwenza?
Kabisa kabisa.
Kabisa, usikate sikio, maana tunazidi kusemezana na mwigizaji wetu hapa. Usikuja ukauliza maswali ukasema "Ha, hapana." Leo hii tunaye hapa na kesho pia tutamtafuta, bado bado tutamleta papa hapa, si ndio?
Papa hapa, kabisa.
Papa hapa tutakuwa naye. Tukazidi kuendelea. Karibu sana.
Naam, asante sana popote ulipo mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, kama tu alivyokujuza kwamba kesho papa hapa ndipo makao tutakapomleta tena huyu mwigizaji Ili akaweze kutupa mengi zaidi. Alianza wakati upi na amefika kiwango kipi kufikia sasa, mtizamaji, ama vipi?
Kabisa, na bila kusahau kuwa anatoa wakati gani, maana alikuwa mwanafunzi akianza uigizaji. Changamoto ni zipi alikuwa anapitia, si ndio?
Lazima kunazo changamoto nyingi sana.
Kabisa, kunazo changamoto, si ndio? Ah, hii najua shughuli hii pia inakuanga na mambo mingi bana.
Sana.
Zinakwambia bana.
Changamoto za hali ya
Unaweza pitia changamoto mpaka ukajua hujui bana, lakini atatuambia, si ndio? Suluhisho atatupa.
Ni kabisa.
Haya kabisa, na pia kuna hali za kifamilia. Ameoa kweli ama unaona? Unajua kuna mtu hapa leo huyu jamaa naweza chukua namba ama si ndio?
Atatueleza.
Atatueleza mwenyewe, si ndio?
Iwapo ameoa au yupo soko.
Anarusha macho. Bado angali anarusha rusha macho tuone.
Kabisa.
Si ndio? Ah, kabisa mtazamaji wetu, imekuwa ni Zealous TV ama Zealous 360 Productions. Tumekuwa hii ni makala ya Mjue Msanii Wako tuliyoanza wiki iliyopita na msanii kwa jina Koraboy ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo. Alikuwa ameomba kuwa tukaweze kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale YouTube na pia TikTok na kwenye mitandao yote ya kijamii, tukaweze kumpa ile, yani kumpa ile moyo, si ndio?
Support.
Yeah, hiyo support, hiyo support, Akazidi kukua na akazidi kufanya mambo yake ili ndoto yake
Tumpatie yeah. Zizime.
Zizime kabisa. Na leo hii pia tumeweza kumleta mwigizaji wa movie pia ama sinema Sinema, si ndio?
Kabisa.
Yuko hapa na pia atakuwa anazidi kutuchapia ni vipi tunaweza mfuatilia, lakini leo atatupa kiduchu kiduchu tu kidogo, si ndio? Kiduchu tu Tunaweza mpata wapi ili akitoka hapa, unajua kuna huyu jamaa anatazama anasema, "Ah, huyu jamaa bana, Kwani tunampata aje bana?
Kabisa. Tunampata vipi?"
Anasema anacheza sinema, tunampata wapi bana? So anaweza tuambia tu leo tunaweza mpata wapi, ni vipi tunaweza kukutana na yeye, ama tunaweza tazama movie zake wapi, na pia sisi nasi tukaweze kujifunza mengi na tukaweze kufurahia kwa pamoja, ili tukaweze kusoma kila siku, maana wanasema we build every generation day to day, Day to day, na si kwa mdomo tu, bali pia kwa kutumia mitandao, si ndio?
Day to day. Kabisa.
Ah, kabisa. Karibu sana, utuambie tu tunaweza kupata wapi na pia ni mitandao ipi ambayo tunakupata?
Kabisa.
Naam, shukrani sana kwa wakati mzuri.
Naam.
Na ninasema hivi, ukitaka kunipata kwa urahisi kwa mtandao wa YouTube personal, kando na Zealous, inajiita Mwalimu Wekesa, ambao ukienda pale saa hii ile mtandao uko na 100K views. Alafu uingie pale TikTok pia ni Mwalimu Wekesa, Instagram Mwalimu Wekesa, kila mahali Facebook ni Mwalimu Wekesa. Na ukikuja pale nina create content zote, hata kama ni short clips, lakini ukiangalia vizuri, ukichunguza zile short clips na movie zangu zote ziko na mafunzo fulani ambayo inaelekeza jamii mzuri. Na kama unataka kunipata vizuri tena pia unaweza pia email kwa hiyo email yangu ambayo iko tu pale kwa YouTube chini hapo hivyo. Na pia nikipata report yako ama nikipata message yako, ujumbe yako, nitasoma na nitakujibu.
Kabisa.
Asante sana.
Asante sana mwalimu. Nimesikia Mwalimu Wekesa nikashtuka.
Mwalimu Wekesa.
Mwalimu Wekesa kumaanisha leo tunaongea na profesa wa. Inabidi tunyenyekee ama inamaanisha nini?
Kabisa.
Kabisa. Hata leo tuamini tunaongea na mwigizaji bana. Ile ya mwalimu inapata tumuulize anafunza wapi kwanza, tujue ni mwalimu wa wapi. Si ndio?
Kabisa.
Ah, kabisa. Kumbuka imekuwa ni Zealous TV. Anaitwa The Smasher almaarufu Alvin Watanga, jina langu la kitambulisho.
Naam. Jina langu ni Elisha Wanyonyi, mtazamaji popote ulipo, tunasema asante sana kwa muda wako.
Asante sana, tukutane muda mwingine masaa kama haya papa hapa. Kumbuka kuna link pale juu kwenye bao, ukiangalia pale wameweka plus na wameweka subscribe pale YouTube. Unaweza kutufollow pia na pia unaweza kulike pale na kucomment ili tuweze kujua, je, kile ambacho tunafanya tupo sawa ama hatupo sawa, Si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Bye bye, stay safe.
Asante.